Bwana, karibu tena katika channel yetu ya Amazing TV. Hapa ndio channel pendwa kabisa ambayo inazidi kukuletea mainfo ya kijanja, we mjanja mjini. Lakini kwamba unaweza ukaambiwa deal done. Nikisema deal done namaanisha kwamba kazi imekuwa tayari, kwamba bwana mtu mzima wa kumuita Feisal Salum Feitoto ambaye alikuwa anacheza klabu ya Young African, basi tayari bwana Feisal Toto kwa sasa kashaenda Azam FC, ambapo kwamba maslahi makubwa kwamba mshahara ambao anaenda kupokea katika klabu ya Azam basi ndio uliosababisha Feisal Salum kuiachia Yanga rasmi na Engineer Hersi kumwachia Feisal Salum pasipo kutaka, kwamba swala kubwa ni hela. Tukitazama kwamba Feisal Salum yeye katika wale wachezaji ambapo unaweza kusema kweli Tanzania hii kuna mambo ambayo yanaweza kachekesha. Feisal Salum anacheza klabu ya Yanga, wengi tunaijua kazi yake kwamba akipiga shuti golini kumwacha golikipa salama huwa inakuwa ni vigumu. Haya maswala Manula analijua, Manula analitambua vizuri. Ukitaja golikipa Juma Kaseja anamtambua vizuri. Ukimtaja golikipa yoyote aliyoko Premier League, ligi ya Tanzania NBC, atakwambia kwamba Feisal Salum ni nani. Lakini Feisal Salum huyu huyu kwamba Feisal Salum amekuwa akipokea hela ndogo sana katika klabu ya Yanga, kwamba amekuwa akilipwa milioni 4 ukilinganisha na wachezaji wenzake ambao kazi yao ipo nomo kama Aziz Ki anayelipwa 40, unaweza kusema hivi analipwa shilingi milioni 24, kitu ambacho anafuatiwa pia na Tuisila Kisinda analipa milioni 24. Pia anakuja Mayele mzee wa kufunga hat-trick pale Yanga, yeye analipa milioni 16, lakini anapata mtu mzima Aucho Dokta Mpira yeye ambaye analipwa milioni pia naye 16, lakini Feisal Salum analipwa hela ndogo kabisa ni milioni 4. Maslahi ndio aliyemsababisha mpaka sasa Feisal Salum kwenda Azam FC, lakini wengi wamekuwa wakigumza huko wachezaji wa Yanga pia nao wakilalamika kwa nini imekuwa hivi, lakini kwamba kitu kikubwa kilichosababisha mpaka bwana Feisal Salum kwenda klabu ya Yanga, kutoka klabu ya Yanga kwenda Azam, kwamba ni maslahi ya fedha. Mwenyewe kakiri kwamba pesa ndio iliyosababisha mimi niondoke, kwamba kilipo alichokuwa analipwa kilikuwa ni kidogo sana. Lakini wengi wamekuwa wakitazama huku wakijiuliza sasa imekuwaje, lakini swala kubwa ndio hilo kwamba Feisal Salum anaenda zake kuitumikia sasa Azam. Je, nini kipo kwa Yanga? Je, nini kilichoshindwa kwamba Engineer Hersi ameshindwa kweli kumlipa hela kubwa mzawa, ambapo wachezaji wetu wazawa ambao wanateseka sana. Ukiangalia wachezaji wazawa, naongelea upande wa kwamba wanapiga mpira mwingi, wanajitahidi, lakini malipo yao yamekuwa nomo ukilinganisha na wachezaji wa nchi wanakaa tu bench, kama kina Bernard Morrison ambaye Morrison yeye analipwa milioni 24 pia pale katika klabu ya Yanga. Lakini ukiangalia huwezi ukalinganisha kazi ya Feisal Salum na Morrison, bado ni kazi mbili tofauti, hata kama soka silijui, lakini naongelea kwa upande wangu kwamba ni vitu viwili tofauti. Lakini Feisal Salum alikuwa anaifanya kazi kubwa ambapo alikuwa anaonesha show ya kwenda, yani ukizungumzia boli litembee na kweli mpira ulikuwa unatembea, kwamba zikipigwa pass vitu vizuri vilikuwa vinapigwa. Kiufupi naweza sema kwamba haya ndo maisha ya Feisal Salum kwa sasa, ambayo maisha ya kudamshi na kubali sana. Lakini wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Wengi wameshapiga story na tumeweza kupiga pia story zake kwamba imeonekana zikitrend mtandaoni kwamba Feisal Salum anakuambia yeye riziki ni popote pale, na yeye yupo kwa maslahi kwa ajili ya kile ukidhi mahitaji, kwa ajili ya mkono kwenda kinywani. Je, wewe mtazamaji, kama una ushauri wote, comment yote weka hapo chini, drop. Je, unatarajia nini kwa Feisal Toto akiwa Azam? Je, unatarajia je makubwa zaidi? Je, unatarajia kipaji chake kwenda kufa kama kinajibu? Je, unatarajia kiwango chake cha mpira kitaendelea vile vile kama alivyokuwa Yanga? We dondosha comment hapo, drop, afu share na watu wengine tuone kwamba swala hili linakaje. Maana wengi wamesema hawaamini kwamba kitu mpaka sasa kinachomkuta kwamba Yanga sasa itakuwaje kwa upande wake, kwamba Yanga imeshaonekana kwamba imeanza kutetereka, ikionekana kwamba baadhi ya michezo itakayoendelea Yanga haitakuwepo na ile wanasema ile muonano wa hali ya juu. Kwa mfano wachezaji tunamzungumzia akiwepo Fiston Mayele, akiwepo na Feisal Salum Feitoto, mpira wake ulikuwa ukichezwa ni penetration pasi safi, wanacheza kwa kuelewana kwamba ule mzunguko wa mpira ni wa hali ya juu. Je, sasa saizi tunaenda kukutana kwamba je, Mayele anabaki peke yake anabaki na wachezaji kama kina Aziz Ki, Morrison. Je, Yanga inaenda wapi? Ila inasemekana Yanga inaenda kubaya. Wewe ambao hujasubscribe na kukumbusha tu subscribe, tuendeleze na story. Je, sasa wewe unatarajia nini kwa Feisal Salum ambapo makubwa yanaenda kutokea kwa kiwango chake anachoenda kukipokea pale, kiasi cha fedha ni nyingi. Jifikirie kwamba milioni 16 kutoka milioni 4. Umaskini kwa Feisal Salum sasa basi, kwamba maisha mapya ya Azam FC yanamfanya Feisal Salum Feitoto azidi kung'ara na nyota yake. Ila pia kwamba wengi wanatarajia kwamba makubwa maybe Feisal Salum akaenda pia kusajiliwa, pia tetesi zikionekana kwamba Feisal Salum atakaa kama miezi mitatu inavyosemekana mpaka miwili mpaka minne pale klabu ya Azam. Baada ya hapo Feisal Salum anaenda rasmi kusajiliwa Simba. Hapo ndipo sasa vita inapoanza. Je, atakubali Rais Hersi pale kukubali kwamba Yanga, rais wa Yanga Hersi kwamba je atakubali Feisal Salum aende Simba akarudi kuwaadhibu akawe kama mpinzani? Mimi sijajua. Je, wataongeza dau la shilingi ngapi? Unapozungumzia Azam wa Simba kumchukua aende bwana Feisal Toto kwenda Simba, je, kiasi gani ambacho atachukua? Ndio ujue kwamba sasa mpaka saizi inakwambia thamani ya Feisal Toto ni kubwa. Feisal Feitoto ambapo ndo mzee wa mashuti, kombora, mtuma mishale kama unavyoambia. Je, nini kitatokea? Basi huo sasa tutachongoja tungoje mapinduzi. Je, mapinduzi nini kitaenda kuumana hapo ambapo watakutana Azam na Yanga? Je, na hapo Feisal Salum akiwa anachezea Azam, nini kitaenda kutokea uwanjani? Basi wewe dondosha comment yako, tuendelee kupeana mawazo na mawazo, ila kwamba deal done. Baadhi ya wapinzani wameweka dola za kutosha. Inasemekana pia baadhi ya wanasiasa wameweka pesa za kutosha pale ili Feisal Salum asitoke Yanga, lakini imeshindikana kwamba bado imeonekana kiwango wakizi kwa mtu mzima Bakhresa alizoshusha noti za kutosha na kumpa milioni 134 zilipwe kwenye akaunti ya Yanga na Yanga kuitema. Lakini Yanga pia wametoa taarifa kwamba wanamhitaji mchezaji wao. Je, wewe unatarajia nini kupitia hiyo? Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa on. Mimi nakuacha ukuzidi kutazama, ila waambie Amazing TV chombo kwa hewa, bado tunazidi kuwakilisha vema kabisa. Na wewe ambao unatarajia kuyaona mengi katika channel hii, basi tutakuwa tunakupa stories za mpenzi, stories za michezo, vyote unavipata hapa, burudani za uhakika kabisa. E bwana, asante sana wewe ambaye unazidi kusubscribe na kuitazama channel hii. Ila kuhusu swala la Feitoto na kuomba udondoshe comment, maybe Feisal, je, kipi kinaenda kutokea? Kiwango chake kitakuwa au atakumbwa kama ya ajibu, yatamkuta kama ya ajibu? Mimi na wewe hilo hatulijui. Cha msingi na cha muhimu ni kulike, comment na kushare ili upate taarifa zetu. Tukaone je, kiwango cha Feisal Salum akiwa Azam kitang'aa kama alivyokuwa Yanga.